Mambo vipi? Karibu tena katika review ya Young Famous and African msimu wa pili. Hii hapa ni episode ya 7. Episode ya 6 imeishia kwenye party ya birthday ya Zari the Boss Lady. Bahati mbaya ni kwamba party yenyewe ikavurugika. Watani wa jadi Swanky Jerry pamoja na Luis Munana wakaanza tena kurushiana maneno. Lakini kabla ya hapo tuliona baby mamas wa Andile, Sebabatso pamoja na Rosette nao vile vile wakiingia katika vita vya maneno. Kwa hiyo Kanyi sasa anaanza katika episode ya 7 akiwa anaongea, anasema kwamba kila mtu amehusika kwa namna moja ama nyingine katika kuiharibu party ya Zari the Boss Lady, birthday party yake. Anasema sasa nadhani ni muda sahihi kila mmoja kupata holiday, na sehemu nzuri zaidi ya watu kwenda kuenjoy kupata vacation ni Cape Town, ambapo huko kuna mandhari ya kuvutia sana. Kwa hiyo timu nzima ya Young Famous and African inakwenda Cape Town. Wanawasili kule, tunamuona Naked DJ na mpenzi wake Kaylee wakiwa wanaongea kwamba hawataki kabisa kuona some BS huko Cape Town kwa sababu ni vile wamekwenda kuenjoy huko, kwa hiyo hawataki tena mambo hayo. Na anamuelezea Swanky kwamba sio yule ambaye amemzoea, na vile vile yeye pamoja na Luis wanatakiwa kuyamaliza mambo yao ili kurejesha amani katika kundi hilo. Luis anasema hajaongea na Swanky tangu party ya Zari the Boss Lady, na hivyo anaamini kwamba watakapokuwa Cape Town pengine wanaweza wakayamaliza na kila mmoja akawa na amani. Kuna sehemu hapa wamefika, Swanky yeye kama kawaida yake anakuwa wa mwisho kufika, anajiita the Don Dada. Wanamshangilia, anakumbatiana na Luis. Wako sehemu wamekaa, mandhari mazuri pale, wanapata chochote. Swanky amekuja na zawadi na kila mmoja anajiuliza kwamba okay, kaja na kimfuko kimeandikwa Adidas, mle ndani kuna nini? Cha ajabu, zawadi yake ilikuwa ya kuchekesha sana. Zawadi yake ni t-shirt ambayo imeandikwa 78 persons in you, be real. Kila mtu anamshangaa sana kwa nini Swanky Jerry amekuja na kitu peti kama hicho. 78 person in you maana yake ni kwamba alimsema Luis katika party ya Zari the Boss Lady kwamba Luis ana personalities zaidi ya 78. Yeye ni nani? Kwa hiyo ameichukua ile na akaitengenezea t-shirt kabisa. Hii t-shirt ndio amempa Luis kama zawadi. Naked anasema alimuona Luis kama vile shavu zimemshuka kwa sababu ya mshtuko alioupata baada ya Swanky kumletea ile zawadi. Kanyi anasema kwamba anasikia aibu yeye na hata hawezi kumwangalia Luis kwa kile Swanky ambacho amekifanya. Kwa upande wake Zari the Boss Lady anasema hicho ni kitu peti kupita kiasi. Yaani ni jambo la ajabu sana ambalo ameliona Swanky amelifanya. Yeye Swanky yuko fresh kabisa na Luis anashukuru kwa hiyo zawadi. Wananyanyuka wote kwa sababu ni kama vile Swanky Jerry ameharibu makutano hayo. Tunahama pale, tunapelekwa kwa Andile, Rosette pamoja na Fantana na Luis wamekutana. Wanaongelea ile zawadi ya ajabu sana ya Swanky Jerry. Fantana anasema ni ajabu sana ombi la Luis la mayai kwa Zari, kupata yai ili kuweza kupata mtoto, yeye achangie mbegu zake za uzazi kama mwanaume. Luis anasema Fantana ni mtu ambaye anafuata upepo, anafuata kile anachokisema Swanky na kukiamini. Andile vile vile anahisi pia ni hivyo hivyo kwamba Fantana ni bendera fuata upepo, na amekuwa akiwa brainwashed sana na Swanky, kila anachosema Swanky yeye anakifuata. Fantana anasema basi wanaondoka waende beach club. Andile anasema watakutana. Sasa wakati wengine wanaondoka, Andile anachukua mkono wa ex wake Rosette na kubusu. Rosette anasema basi si wabusiane mdomoni, ni kitu ambacho Andile anasema amekuwa Rosette akimchokoza sana. Anasema ni urafiki tu, lakini mtu ambaye ana feeling naye za kimapenzi zaidi na hiyo connection ya kimahaba ni Sebabatso, ambaye naye vile vile yupo huko Cape Town ameungana nao. Lakini tatizo ni kwamba wana kila anachokisema ni unresolved feelings. Kuna hisia ambazo hazijawekwa sawa, ndio maana imekuwa ngumu kurudiana. Tunamwona Nadia na Kai na Kanyi Mbau wanatembea kwenye beach, wanateta kuhusiana na Andile kuwaleta baby mamas wake ambao wote wako Cape Town. Wanajiuliza kama je, kutatokea mambo ya threesomes ama vipi. Anatamani wawe tu kifamilia na sio vinginevyo. Basi wanaenda walipo Naked DJ pamoja na K. Wanamshangaa sana Kanyi nguo ambao amevaa kwa sababu ni kama plastic vile, afu jua linavyowaka basi bila shaka lazima apate joto fulani mkubwa.
Swanky naye anafika mbwembwe kama kawaida yake, na amekuwa mtu wa mwisho mwisho kufika katika maeneo. K anamuuliza Sebabatso nini kinaendelea kati yake na Andile. Nadia anamuuliza vile vile pia kama wapo pamoja. Seba anasema ni maongezi ambayo inabidi waongee kama Andile yupo ama hayupo. Yani bado kuna vitu hawajaviweka vizuri, kuweka clear, na ndio maana hadi sasa hana mtu. Yani yeye Sebabatso hana mtu mwingine, ni kwa sababu ni kama amebakiza nafasi wazi, pindi Andile akitaka kumrudia basi it's all good. Andile yupo na Luis, anataka amfahamu zaidi. Wako pembeni kidogo, kuna beach pembeni pale, wanaongea kuhusu issue ya surrogacy ya Zari, kwamba anataka amzalie mtoto na jinsi Kanyi alivyoibadilisha story na kuonekana kama vile Luis yeye alimwambia ama alimtuma Kanyi akamwambia Zari, wakati yeye alichokifanya ni kuomba ushauri kwa Zari the Boss Lady. Moja, je, wafanye research pamoja na Zari ama amuombe Zari yeye ndo achangie yai alafu yeye atoe mbegu ili waweze kupata mtoto. Luis anasimulia kitu ambacho kimewashtua watu wengi sana, ambacho pengine walikuwa wakijui kuhusiana na Luis, na ni jambo la kusikitisha kweli kweli. Nimeishare hii sehemu fupi kwenye Instagram na watu wameshangaa sana maisha ambayo anaishi Luis. Sasa Luis anasimulia kwamba aliposhiriki Big Brother Africa miaka 7 iliyopita, mle ndani ya jumba alifanya mapenzi na mshiriki wa kike ndani. Alipotoka kwenye shindano hilo kurudi kwao, familia yao ni ya kidini sana, watu wa kusali na masuala hayo. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo, kanisa lake likawa limemtenga, akawa excommunicated. Maana yake ni kwamba hatakiwi kuwasiliana na ndugu, wazazi wake, marafiki aliyokuwa nao, pamoja na mtu yoyote. Kwa hiyo akatengwa kabisa. Sasa anaeleza kwamba kwa miaka hiyo yote 7 hajawahi kukutana na wazazi wake. Mara mwisho amesikia sauti za wazazi wake ilikuwa ni mwaka uliopita, na anahisi wamekuwa sana, wamekuwa wazee. Kwa hiyo ametengwa na familia, yeye yuko kivyake peke yake. Wakati anaongea hii, unaweza ukamwona kabisa Luis yuko emotional, machozi yanamlengalenga. Imagine familia yake imemtenga kwa sababu ya kosa alilofanya Big Brother, kufanya mapenzi na mshiriki wa kike ambaye alikuwa anashiriki naye mle ndani kwenye Big Brother. Andile anamuuliza kwamba sasa uwapo peke yako, nani huwa anakuambia I'm proud of you? Akasema hakuna, na kwamba wewe una watu wa kuwapa love, lakini wewe nani anakupa? Luis anasema hakuna mtu ambaye anampa love, yani kwamba ametengwa. Anaeleza kwamba kuna mafanikio ambayo anataka kusherehekea na familia yake, lakini hawezi. Kwa hiyo ni bittersweet, ni tamu lakini vile vile ni chungu. Inasikitisha sana hiyo sehemu. It's very easy mimi ninavyoiongea hivi, lakini ukimsikia Luis akiongea hii sehemu it's very very touching, na comments nyingi sana zimeeleza baada ya kuweka hii video fupi kwenye page yangu ya Instagram. Andile anashangaa sana kwamba huyu jamaa anaishi vipi. Hasa ndipo ambapo anapata majibu kwamba pengine Luis anaonekana kuwa protective sana kwa Fantana kwa sababu anataka kuwa kama a big brother kwake, au mara nyingi amekuwa ni mtu wa kudakia sana maongezi anapowakuta watu mnaongea, kwa sababu anataka kufit in, kuonekana kwamba naye ni sehemu ya kitu fulani. Na ni kweli hiki ni kitu nikigundua tangu mwanzo wakati Luis ametambulishwa, amekuwa akipenda sana kujump into conversation hata ambazo hazimuhusu kihivyo. Pengine hiyo ndio sababu kwamba anataka kuwa sehemu ya kitu vile vile, kuonekana pia kwamba naye wanamjali. Lakini pia kutaka watoto ni kwa sababu anataka familia ambayo kwa sasa hana. Kwa hiyo ndio amemuelewa vizuri. Kwa hiyo anampa moyo, anamwambia hapa namnukuu, utakuwa mfano ambao hata wale waliokugeuzia mgongo watawaambia watoto wao mwangalieni huyo. Kwa hiyo amempa moyo na ni kitu ambacho kimempa liwazo kidogo ye mwenyewe Luis, na unaona amebadilika kidogo. Sasa Andile anasema kwamba story ya Luis imemfunza umuhimu wa familia imara, na anasema haya ni maongezi ambayo inabidi aende akafanye vile vile na bibi mama wake Sibabaso baada ya kuyakaushia kwa muda mrefu. Hajawahi, kuna kitu anakwepa ambacho inabidi aende kuongea naye. Kweli anaamua kutimiza hilo. Seba anaongea sasa mwenyewe kwamba Andile amemuomba waende mahala wakazungumze. Basi walipofika wanatembea hivi, Andile anamwambia Seba kwamba anahisi yuko tayari kuwa na mahusiano kwa sasa. Seba anamwambia sahihi kama anataka kuwa na yeye, sababu anataka kuwa na yeye na sio sababu ni mpweke. Kwamba Andile aamue anataka kuwa na Seba kwa sababu ni mpweke, kitu ambacho Seba hakubali kuwa hivyo, au kutoka moyoni kabisa anataka kuwa na Sebabatso. Andile anasema hawezi kusema ni sababu anataka kuwa na yeye, lakini anasema kwamba ni ngumu kutokuwa na yeye. Basi Seba anasema anamtaka Andile wote, the whole Andile and not the half of him, sio nusu. Anasema kama wanataka wawe pamoja haipaswi kuwa kama mwanzo, maana hiyo haikuwork out, kwa maana ya Andile kuwa karibu sana na baby mama wake mwingine ambaye ni Rosette. Andile anasema issue ni ukaribu wa Andile na Rosette. Seba anasema analazimishwa kumpenda Rosette wakati ni kitu ambacho ni ngumu kukifanya na haoni kama anaweza kukifanya. Kwa hiyo wanatoka pale wakiwa hawajafikia mwafaka kama wanarudiana ama vipi. Cha muhimu ni kwamba Seba anamtaka Andile awe sincere. Kama wanataka kurudiana basi warudiane kweli kweli, sio kuingia mguu mmoja. Andile anaongea na Swanky kuhusu ishu ya Zawadi. Wamekutana sehemu nyingine hapo, meza kubwa imezunguka hivi, kila mmoja yuko pale. Andile na Swanky ndio wanaongea zaidi. Anamwambia kuhusiana na ishu ya Zari. Andile anamwambia Kanyi alifikisha ama aliwasilisha taarifa tofauti kwa Zari, kwa hiyo story imekuwa imebadilika. Sasa hiki ni kitu ambacho Swanky anasema Luis anabidi awe anaongea, afunguke. Wakati huo tunapelekwa kwa K na Naked, wako wenyewe tu. K anaonekana hamuelewi Naked kama anataka wawe na uhusiano serious kwa maana ya kwenda kwenye stage inayofuatia ama vipi, kwa sababu haoni dalili ya ndoa wala kupata watoto. Naked anasema K anataka ku fast forward maisha, kitu ambacho bado inabidi wakae vizuri kujipanga. Hataki kuoa halafu kidogo tu waje wapeane talaka tena, bora wachukue muda kidogo. Okay, sasa K anashangaa kama Naked ameandaa vitu vyote hivyo kwa sababu ni kama alikuwa amempeleka kwenye sehemu ambayo ni vitu fulani romantic kamfanyia. Na hii ni kwa sababu Naked hakuwa mtu romantic hivyo, kwa hiyo ame step up the game, amekubali kwamba amejitahidi kufanya jambo. Naked namuona anakutana na Kanyi Mbau kumwomba ushauri kuhusu kumhakikishia K kuwa yeye ni wa pekee. Kanyi anamuuliza Naked kama anajiona akiwa ni mzee wa miaka 70 pamoja na mpenzi wake. Naked anakaa kimya, anakiri kwamba haoni kama yupo tayari kwa sasa, ila anataka amhakikishie tu K kwamba yupo pale, haendi popote. Sasa Kanyi anamshauri kitu kinachoitwa trailer proposal. Jina la episode hii vile vile ndo trailer proposal, kuonjesha process nzima ya kumchumbia ama kutaka kumfanya awe mchumba kabisa, kumvisha pete na vitu kama hivyo. Basi analikubali hilo wazo, analiweka katika mtazamo wake. Okay, tunaona kwamba wanaenda kwenye trip ya boti. Swanky na Louis wamepaniana sana hapa kwamba wataongea nini, kwa sababu mara ya mwisho tumeona Swanky alimletea zawadi ambayo zawadi yenyewe t-shirt yenye dongo. Tunamuona Louis, Nadia na Swanky wanazungumza. Louis anaeleza alichomwambia Kanyi na Kanyi akaeleza tofauti. Swanky anamsihi asiwe anakaa kimya, awe ni mtu wa kuongea zaidi. Basi wananyanyuka kwenda kuungana na wengine, na Louis anawasimulia ile story ya Big Brother na alivyotengwa na connection yake ya kwa nini anataka kuwa na familia. Swanky anaelewa na anamsihi Louis awe anaongea zaidi, na ni kama vile wakamaliza pale. Louis anasema alijisikia ahueni kuona kwamba yeye na Swanky sasa wameanza kuelewana. Wapo kwenye cable car, magari ya kwenye cable kule Cape Town ambapo mnakuwa mnapita angani. Wameenda juu sana ya mlima kule, na hapa ni positive energy peke yake. Swanky anamwambia Naked kwamba hiyo ni sehemu nzuri sana kupropose ndoa kwa K. Anampa kipete fulani hivi. K anasema Naked hajui kupiga magoti, lakini Naked kweli hilo jambo linamuingia. Anaushika mkono wa K na kupiga magoti. Anasema wengi wanaanza kushangilia, it's happening, it's happening. K anasema hiyo sio real, haamini kwa sababu ni biggest surprise. Naked anasema Swanky aliposema kwa nini usipropose hapa, akajifikiria why not. Kwa hiyo inaishia hapo ambapo Naked amepiga magoti akiwa anataka kumvisha pete ya uchumba na kumuomba mkono wa uchumba Kaylee. Na hii hapa ndio maana inaitwa ni trailer proposal. Ni kama vile mfano wa kile kitakachotokea in real life. Hatujui kama ni kweli ilikuwa ni trailer ama ni real. Hiyo sasa inaendelea katika episode ya 8.